Moja kati ya habari kubwa ambazo zimetokea leo ni tukio la kuwaka moto katika kiwanda cha GSM Industrial Park kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam. Na tukio limeharibu mali. Hicho ni kiwanda cha magodoro na pamoja na chuma cha GSM kilichopo pale Mwenge. Tukio limeanza mapema, lakini tumepata mdogo wa GSM Salah Mohamed amezungumza na Ayo TV na kueleza taarifa alizopata kwamba alipigiwa simu na kaka yake na kupata taarifa kuhusiana na kuungua kwa kiwanda hicho. Bado tathmini haijafanyika na kujua ni athari kiasi gani imetokea, lakini kwa haraka haraka kwamba ni uharibifu mkubwa umetokea na chanzo cha moto bado hakijajulikana.
Kwa kweli ni moto ambao umetokea na kama ambavyo mmeweza kuona, chanzo hatujui chanzo ni nini cha moto huu. Kwa nilipigiwa simu nafikiri kwenye majira kama saa 12 na kakaangu ambaye anaitwa Ghalbu yeye. Ananiambia bwana, GSM Steel pale na GSM Foam Mwenge panawaka moto, hebu angalia nini tunaweza tukafanya. Kwa hiyo nijaribu kufika mapema tu na tukaweza kufanya mawasiliano, na bahati nzuri jeshi la polisi na vyombo vya usalama vilikuwa vimeshafika pia. Kajaribu kupiga simu za huku na pale na kuweza kufanikiwa kwa kupata magari ya kuzima moto. Hiyo ndo taarifa ya awali ambayo tuliweza kufanikiwa. Kwa kweli hatujafanya bado valuation, hatujui damage ni kubwa kiasi gani, lakini naweza kasema damage ni kubwa sana. Kama unavyoona hakuna ambacho kimesalia, nasema hivyo, lakini hatujui the worth of it, but damage ni kubwa sana.